Bura kutoka visiwa vya marashi ya karafuu Pemba. Na sasa mtazamaji, tugeukie hapa jijini Dar es Salaam ambapo mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Abbas Mtemvu amewataka viongozi wa jumuiya za wazazi CCM wilaya ya Ilala kuhakikisha wanajenga umoja na kuimarisha uhusiano na jumuiya zingine za chama hicho ili kuweza kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola, lakini kinaendelea kuaminiwa na wananchi waliokichagua. Hamis Suleiman ana taarifa kamili.
Bwana Mtemvu ametoa wito huo katika ufunguzi wa mkutano wa uongozi wa UWT wilaya Ilala wenye lengo la kuwapa mafunzo viongozi hao ambao wengi wao wameteuliwa hivi karibuni.
Tusipopendana, hata chaguzi zinazokuja zinaweza kwetu zikawa za shida sana. Tusipopendana na kuwa na umoja. Lakini nataka niwahakikishie kwa hali yetu ilivyo na kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu chini ya Chama cha Mapinduzi, kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kama tukipendana tukashikamana, uchaguzi wa 2024 tutashinda kirahisi.
Moja ya vitu ambavyo vinatuchanganya kwenye tukichaguliwa, watu wengi hawajui wajibu wao. Kwa hiyo hapa najua wakitoka hapa watakuwa walimu wazuri, watajua wajibu, watajua majukumu yao, watajua mipaka yao.
Mwenyekiti wa CCM wilaya Ilala Alhaji Said Side amesema mikutano hiyo muhimu kwa wanachama na viongozi wa jumuiya za chama hicho, hasa katika kipindi hiki ambacho chama kinaenda kushiriki chaguzi mbalimbali zikiwemo za viongozi wa serikali za mitaa mwakani 2024.
Na niwaombe majimbo mengine yaliyobakia kwenye wilaya yetu ya Segerea na Ukonga waige mfano huu, nao pia waandae mafunzo kwa ajili ya viongozi wa UWT wa ngazi zote za matawi na ngazi ya kata.
Tumejipanga kuhakikisha kwamba 2024 25 kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaenda mbele na kinasimama kidedea, na kuhakikisha viongozi wote wa wenye viti wa serikali za mitaa, madiwani, wabunge tunachukua viti vyote vya Chama cha Mapinduzi.
Baada ya uchaguzi tumeona watu wengi sana ni wageni, maana hiyo tumeona tupate elimu ya uongozi kwa kuandaa hii semina.
Hamis Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamis Suleiman. Na sasa